CAG anasema wametangaza mapato yao kupitia TAMISEMI, wamekusanya bilioni 17,391,716 na nane. Yaani wao ndio mapato yao waliotangaza, lakini CAG anasema alipokagua kwenye mfumo wa malipo ya serikali, yaani kwa maana Local Government Revenue Information System, ameona fedha ambazo zimeingia kwenye mfumo ni shilingi bilioni 15.7, zaidi ya bilioni 1.6. CAG anasema hajaziona kwenye mfumo. Tunataka mkurugenzi wa jiji la Tanga atueleze ni kwa nini taarifa walioitoa ya makusanyo ni bilioni 17, lakini kwenye mfumo wa makusanyo ya local government zilizoonekana ni shilingi bilioni 15.7. Iko wapi shilingi bilioni 1.6? Na hii siyo ya maarifa kwangu mimi, ni taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aliyoiachia hivi karibuni. Tunataka mkurugenzi aje atupe maelezo na meya wake wa system. Hoja nyingine, napita haraka haraka kutokana na swala la muda. CAG anasema kuna watumishi wanne wakuu wa idara hawana sifa. Kwa hiyo CAG anasema mpaka sasa hivi watu wanaajiriana huko halmashauri kiujanja ujanja. Sasa hivi nchi yetu ina wasomi chungu nzima. Kwa nini mkurugenzi wa jiji la Tanga ameshikilia wakuu wa idara ambao hawana sifa? Tunamtaka mkurugenzi na meya wake watupe jibu, kwa nini katika idara za serikali kuna watumishi wanne ambao hawana sifa. Na ya mwisho kwa leo, CAG anasema kiasi cha shilingi milioni 181,212,578 kutoka kwenye mapato ya ndani kilichotengwa kwa ajili ya shughuli za maendeleo hakikupelekwa kwa maendeleo. Yaani fedha tayari zimeshatengewa kwamba fedha hizi zinatakiwa ziende kwenye maendeleo, labda ujenzi wa barabara, madarasa na kadhalika. Fedha hizo watu wamelipana posho zaidi ya shilingi milioni 180. Kwa hiyo ndugu zangu, hali ya halmashauri yenu ni mbaya, watu wanaiba, watu wanafisadi, na yote haya ni kwa sababu tuna baraza la halmashauri ambalo ni madiwani mabogasi. 2020 tulikuja hapa kuwaomba ridhaa ili twende tukasimamia halmashauri yenu. Sisi haya masuala ya finance ni professional yetu, na huyu mama asingetuchezea pale, lakini yule ambaye amepora ushindi na Mwenyezi Mungu naye amemchukua. Kwa leo tunaishia hapo, na washukuruni sana. Naomba muje kwenye mikutano yetu. Sisi ni watu wa hoja, sisi ni watu wa sera. Asanteni sana.